Karibu tena katika eneo maalum kabisa ambako tunakutana hapa wanamichezo kuyaangalia yale ambayo yanahusu sheria 17 za soka ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Kama ilivyo kawaida, ni eneo ambalo unakuja kujifunza mambo mengi sana. Tunajikumbusha mambo kadha wa kadha, matukio yale ambayo yanahusiana na sheria 17 zinazotawala soka duniani. Mimi ni Omary Katanga, karibu tuwe pamoja, lakini niko na mtaalamu wangu hapa Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye yeye atatupitisha katika tukio moja baada ya jingine, lakini leo amenifahamisha hapa kwamba kutakuwa na mambo mengi ambayo ameandaa kwenye library yake ambayo itakuwa ni tofauti kabisa kabisa na vipindi vyote ambavyo umekuwa ukivitazama. Maana yake ni kwamba mwanzo wa kipindi hiki cha leo ni mfululizo wa vipindi vingine vinavyokuja vikiwa vimeboreshwa zaidi kwenda kumulika hayo matukio ambayo yanahusiana na sheria 17 za soka. Uko vizuri?
Sana mno kabisa kaka.
Mambo yanakwenda? Eh? Kuna mpya?
Mpya Omar ni kwamba wiki iliyopita nilisema kwamba kuna jambo linakuja ndani ya Kipyenga cha Mwisho, na hilo jambo tayari limeshaanza kuwiva.
Ndio.
Sasa kabla hakijapakuliwa, leo tutatoa mfumo wa hilo jambo jinsi litakavyokuwa likienda, kwa maana ya kwamba mfumo wa uendeshaji wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho
Ndio. Kwenda. Ndio.
leo tunakuja na sura mpya
Tofauti mpya.
ya jinsi itakavyokuwa, ambayo kwanza tutakuwa na kipindi cha kufungua show, halafu tutakuwa na kipindi cha matukio na mafunzo ambayo tunatoa, na mwisho wa show tutakuwa na lile swali ambalo sasa leo
Ndio. Ndio.
tunatoa trial.
Usimalize mambo mengi, usimalize mambo mengi. Tumeze mate kidogo tu, tutarejea tena kuendelea na matukio haya ambayo tumekutayarishia. Na sasa moja kwa moja tuelekee uwanjani tukayamulike tuliokuwa nayo hapa, na tukifika hapa kuna mambo mengi ulianza kuyadokeza dokeza kidogo, na utofauti wa kipindi cha leo ni mfumo sio ule ambao tumeuzoea.
Naam kaka, tuliouzoea.
Kwa hiyo leo kuna mambo mazuri mazito yanayokuja kuanzia leo na vipindi vinavyoendelea.
Leo tunaweza tukasema kwamba tunafanya demonstration ya vipindi vitakavyofuata jinsi itakavyokuwa.
Naam, vitakavyokuja.
Kama unakumbuka katika vipindi vilivyopita katikati ya darasa tulikuwa tunapata mapumziko. Hivi sasa darasa litakuwa linaenda moja kwa moja mpaka kwa muda wa dakika 50. Matukio ambayo tuliyokuwa nayo tutakuwa tunayaangazia. Tukitoka pale sasa tunaingia kwenye ile segment ya maswali na majibu. Kwa hiyo leo tutafanya demo ya hiyo kitu jinsi inavyokuwa, halafu kuanzia wiki ijayo hapa wakati tutakapofanya ufunguzi rasmi wa kipindi chetu cha maswali na majibu na kukuambia huyo mdhamini vitu ambavyo atakuja kutoa. Kwanza ni bipu tu kidogo naanza kubipu kwanza.
Ndio.
Unaiona, unaona huu mzigo huu mzigo unaona huu mzigo kaka, huu mzigo kwanza ndio tutakuwa tukipokea maswali kupitia, naomba nieleweke vizuri, maswali kupitia ukurasa wa Osman Kazi 1, Katanga Omi pamoja na social media za Azam Media.
Macho manne hayo nimeona.
Tutakuwa tunapokea maswali, mtazamaji atakuwa anapata maswali kupitia ukurasa hizi rasmi tatu, lakini jibu sahihi litapatikana kupitia ukurasa wa Osman Kazi 1.
Naam. Osman Kazi 1.
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ametuma jibu sahihi kwa Katanga Omi, at the same time kuna mwingine katuma kwa Osman Kazi 1, kuna mwingine ametuma kwenye ukurasa rasmi wa Azam TV.
Ndio. Ndio.
Sasa Tutajuaje kwamba wa kwanza alikuwa nani? Kwa hiyo ili wa kwanza afahamike, huyu atatuma jibu katika ukurasa wa Osman Kazi 1 na ni lazima awe ameifollow page ya Osman Kazi 1 ndio atahesabika kwamba huyu ameingia kwenye shindano.
Kazi 1. Ameingia kwenye shindano.
Kama utajibu lakini hujafollow hiyo page kaka, utakuwa unapata darasa tu. Asante. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, nimepewa mtambo mpya.
Sawa. Naona. Hebu nishuhudie kidogo. Manake
Nimepewa mtambo mpya na ndugu yangu Mr. UK.
Mr. UK.
Mr. UK.
Mr. UK unatutazama hapa. Huyu Osman Kazi ananiringishia. Si unaona ananiringishia? Sasa wewe unavumilia kabisa kuniona na mimi kabisa unavumilia.
Kaka tulia, tulia, tulia kaka, tulia, tulia.
Sawa bwana.
Mambo mazuri yanakuja.
Limekwisha. Hayataki haraka, sawa.
Au sivyo?
Nimekubali, nimekubali.
Sawa kaka.
Sasa Kazi,
Yes.
kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yanajitokeza na bahati nzuri sana watazamaji wetu wamekuwa wanasema wenyewe wameanza kuwa waamuzi wa michezo.
Of course.
Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu jinsi ambavyo tunawaelimisha kupitia kipindi hiki cha Kipyenga, matukio ambayo wao wakiwa uwanjani wanatazama mpira, mwamuzi ameamua hivi, wao wanahukumu wanavyojua kama mashabiki, kama watazamaji.
Of course, yeah. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ukiangalia kwenye TV wanaanza kubishana na nini na nini, lakini kupitia kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho wanasema tayari wameshaanza kufahamu.
Ndio. Ndio. Kaka.
Kwa hiyo ni rahisi sasa hivi mtu akikaa uwanjani anatazama mpira, mwamuzi amepuliza filimbi, yeye anasema pale itakuwa ni hivi na inatokea vile. Maana yake tayari madini yameanza kuingia katika vichwa vya watu.
Omar, yeah, tuwe wa kweli kwamba nadhani umeshasema mara kadha wa kadha kwamba kwenye kipenga cha mwisho hatuendi sisi kumhukumu refari.
Naam.
Hatufanyi hiyo kazi. Tunachofanya, tunaelimisha jamii yenye kunufaika na industry ya football.
Yeah.
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Skanda. Mimi napendaga sana kusoma post zake kwa sababu anamulika kwenye football economy, au sivyo?
Naam.
Na sisi pia ni wadau wakubwa wa football economy kwa sababu unapochambua sheria za soka unapeleka ufahamu kwa waamuzi, kwa wachezaji, kwa viongozi wa timu, kwa sekta nzima ya football.
Ndio. Na mashabiki wote kwa ujumla wanapata ufahamu nzima.
Ndio maana nikasema sekta nzima, hawa washabiki wanaingia kule kule kwenye hiyo sekta ya football.
Kwenye naam.
So all in all, tunachokifanya sisi ni kuielimisha Tanzania na viunga vyake. Juzi nilikuwa namuonyesha mdau wetu mmoja, unamfahamu mmoja wa wawakilishi wa Azam TV Rwanda, Bwana Gakuba.
Umeongea lugha nzuri sana.
Yeye amekuwa mara kwa mara amekuwa akinitumia maswali. Kwa nini? Kwani Rwanda hakuna wakufunzi?
Wapo
Lakini kwa nini anatutumia sisi huku? Nataka ni link up naye tuangalie ni namna gani vile yale matukio ambayo yeye ananitumia ya kuniuliza tukaweza tukawa tunayachambua hapa.
bila shaka.
Tutajenga naye pia hilo jambo ili na wao wapate elimu nzuri.
Hiyo connection ya bila shaka.
Sasa leo nimekuja na matukio mawili yaliyo tukio moja ambao watu walijadili sana kwenye page ya Osman Kazi One wiki iliyopita, tukio la Juma Shaban dhidi ya Namungo na post ambazo watu wamekuwa wakijibu kwenye page ya Osman Kazi One.
Osman
Kwa nini nimekuja na hayo matukio? Kwa sababu unakuja unakutana na post moja ambayo kwa kweli yani mimi haiwezi kuniudhi, kwa sababu nitamrate tu huyo mtu jinsi alivyojibu, au sio? Namrate hivi huyu mtu Jitihada nayofanya mimi ya kuelimisha watu, alafu anakuja anaandika maneno kama haya, kaka, mimi huniudhi wala hunikeri, lakini mimi natathmini muono wako, au sivyo? Darasani mwalimu wake huyo mtu bila shaka alikuwa anapata shida sana, lakini wako ambao wanaelewa,
Na nikwambie kitu Osman, ukiona hata darasani mwanafunzi ni mtukutu anaandika mambo mengi mengi au anahoji sana, ama huyu ambaye anafuatilia Kipyenga lakini kwenye ukurasa wako anakuja kuandika mambo mengi sana, huyu mtu maana yake anafuatilia na anataka kujifunza.
Ndio, of course, ndio, yeah,
Baada ya muda hatoandika hayo tena, atakuwa mwalimu wa wenzake.
atabadilika, of course. Na ndio maana leo nimekuja na hizo post za kukerakera ili nimekuja nazo hizo.
Naam. Za kukerakera.
Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe uvumilie, kwa sababu kuna message zako pia zipo hapo.
Ndio. Nitavumilia tu.
Okay, kuna hii tukio lilitokea.
Naam.
Juma Shaban anaingia ndani ya penalty area kwa makusudi kabisa, defender wa Namungo amemdondosha Juma Shaban chini. Sawa. Mimi na wewe Omary Katanga, hii tukio tulilichambua hapa hapa na tulisema kwamba sio penalty kwa sababu Juma Shaban alidondoshwa nje ya penalty area.
Vizuri kabisa. Area.
Sasa vumilia, vuta pumzi kidogo tu, kidogo tu, unasikia?
Navuta. Aha.
Angalia sasa vitu vinavyopanda hivi hapo, vitu hivi hapa vinapanda sasa. Umeona hivyo vitu?
Aha.
Hii ndio page ya Osman Kazi 1. Tunaanza hapa, sawa? Osman Kazi 1 aliuliza, hii ilitakiwa kuwa penalty halali ya Yanga Sports Club? Aliuliza, niliuliza Osman Kazi 1. Tazama kipenga cha mwisho ndani ya Azam TV kila Alhamis saa 3:30 usiku kupitia Azam Sports 1 HD.
Azam Sports 1 HD. Naam.
Sasa ndugu watazamaji wetu hawa hapa wakaanza kutiririka hapa, mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza aliandika, anaitwa
Mruguru OG.
Mruguru OG 11, bwana shemeji huyu.
OG. Kutoka Morogoro hiyo kaka. Ala.
Huyu bwana shemeji huyu Mruguru OG 11.
Ah, hongera bwana. Ngoja tuone maoni ya shemeji yako.
Hapo hakuna penalty mzee, kwa kuwa kashindwa kugangamala hapo.
Kwa kuwa
Sawa. Mruguru OG 11 anasema hapo hakuna penalty mzee, kwa kuwa kashindwa kugangamala hapo. Kwa maana hiyo anamaanisha aliyeshindwa kugangamala ni nani? Juma Shaban. Sawa sawa, huyo wa kwanza. Wa pili anasema Moses Luesia 2014, jana umesema kuna swali utauliza mpaka unamaliza kipindi, hakuna swali wala nini, unafeli kaka, umenipatia kweli.
Weswa.
Nilisema kuna swali lakini sikuuliza swali.
Anaulizia wiki iliyopita manake.
Yes, wiki iliyopita.
Naam. Naam.
Unasikia? Of course mwalimu anapoingia darasani anaweza akakuwekea karatasi kubwa nyeupe hapa, alafu katikati aka kidoti tu tap.
Weka kidoti pale ti.
Mimi niliwahi kufanya hii kwenye peji yangu ya Osman Kazi One.
Cheusi kidogo.
Jamani, hebu nipeni ufafanuzi wa posti yangu hii. Wengi walizungumza jinsi wanavyojua wao. Watu walikuwa wanasema karatasi nyeupe yenye
Doti katikati.
ni karatasi nyeupe yenye doa katikati, yenye doa katikati.
Yenye doa, naam.
Lakini watu hawakufikiria kwamba kale ka doti kadogo kanapoteza taswira ya ile karatasi nyeupe nzima.
Ule weupe, naam. Sawa sawa.
Iliyotawala pale ni nyeupe. Mtu angesema ni karatasi iliyotawaliwa na rangi nyeupe yenye doti katikati nyeusi,
Tena anaanza kusema lakini ina kidoti cheusi katikati.
ina katikati. Ndiyo jibu sahihi ya yes. Sasa huyu ndio wale ambao sisi tunasema kwamba anafuatilia kipenga kwa faida, yaani alikaa akasubiri kazi, atauliza swali gani?
Kabisa. Kama alivyoahidi.
Yes, Moses Luesia 2014, big up.
Hamza Ali anasema sasa Osman, mbona sijawahi kuona suluhisho la kazi unayofanya kaka? Makosa ni yale yale yanajirudia kila siku. Ndugu yangu, ngoja. Ndugu yetu wa Hamza Ali, tumekuwa tukitoa majibu na maswali na majibu na maelekezo ya matukio mbalimbali yanayotokea. Haya ambayo sisi tunayazungumzia hapa Omar, ni sheria jinsi inavyotuelekeza.
Kabisa.
Naomba sasa nianze kumjibu kuanzia huyu wa kwanza aliyeanza kutuambia Mruguru Oji. Hapo hakuna penalty mzee, kwa kuwa kashindwa kugangamala.
Mwenyewe, naam.
Haya, twende kwenye tukio. Sawa, pasi inawekwa hapo. Anayemiliki mpira hapa nani?
Juma Shaban.
Juma Shabana amemiliki mpira. Kama Juma Shabana amemiliki mpira, sawa, yeye ndiye anayetakiwa kunufaika na huo mpira kwa wakati huo. But defender anaruhusiwa kwenda kumchallenge. Sasa defender ameenda kumchallenge, hajaenda? Huyu hapa defender anamchallenge, sawa, anakwenda na mpira Juma Shabani, anaondoka. Wakati anaondoka, je, huyu defender umemuona? Mruguru Oji, umemuona kitu defender alichokifanya? Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Wakati mpira unapotembea, mpinzani anatakiwa kwenda kuzuia mpira, sio kumzuia nani?
Mtu
Akauzuie mpira. Huu mpira ndio tunaotakiwa kuuzuia.
uzuie. Maana ndio unachezewa huo maana.
Huu ndio unaochezewa. Omar, njoo kaka. Interest yangu mimi haitakiwi kuwa Omar Katanga. Interest yangu mimi ni mpira.
Mpira. Naam.
Tunauzuiaje huu mpira? Omar hata akitaka akaingia ndani ya nyavu mara 500 atajua mwenyewe, lakini sisi tunachotakiwa ni huu mpira tuuingize mara 1000 ndani ya nyavu, na sio Omar aingie yeye ndani ya.
Shauri yake maana.
Nadhani nimeeleweka hapo kwamba
Na kwamba asidili na mimi.
asidili na wewe, wewe acha uende, lakini cha kuzuiliwa ni mpira.
Mpira.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Kwa maana hiyo hapa defender hakudili na yeye, hakuufuata mpira, yeye amemfuata Juma Shabani akamdondosha Juma Shabani chini.
Na mpira.
Sawa. Amemsababisha Juma Shabani asiweze kuendelea kwenda na kitu alichokuwa anamiliki. Yeye ameenda amemblock Juma Shabani.
Na tukasema
So ndicho tulichokisema kwamba
sio penalty lakini ni faulo.
ni free kick, ilitakiwa kuwa kutolewa free kick.
Naam.
Sasa kugangamara huko ipi wakati yeye amezuiliwa asiende kwenye mpira?
Angamala angegangalamalaje?
Kwa hiyo ulitaka kaka,
Alitaka ajikaze hivi kidogo hivi.
njoo, hebu jikaze kidogo wewe sasa.
Itawezekana kweli? Mimi naenda na mpira hivi.
Jikaze, unasikia? Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa, unasikia, mimi nikuzuie bana, hakuna eh?
Alafu mimi yani ile ukinidondosha mimi kuna inawezekanaje?
Huo ni mchezo wa rugby, sio football. Rugby vitu hivyo vinakubalika.
Au mieleka wakati mwingine ndio.
Kwa nini napenda kutumia mfano wa rugby? Ni kwa sababu moja. Rugby wanaruhusu kukumbatiana, mweke mtu chini na nini, au sivyo?
Ndio. Unamvuta na nini ya?
Kwa hiyo na kwenye rugby kuna mpira, au sivyo? Kwa hiyo kule tusitoe football ikaenda kwenye rugby.
Rugby.
Hiyo ni michezo miwili tofauti jamani. Sawa kaka?
Imeeleweka.
Kwa hiyo nachotaka kusema, naomba nisome post hii hapa. Hans 8372 yeye alikuja akamjibu yule alisema kwamba hatuoni, so Mruguru, hatuoni impact ya wewe unavyochambua yanajirudia.
Mluguru. Yule mwingine. Kwa sababu makosa yanajirudia yale yale.
Sasa huyo akaja, wengi wanabeza kazi ya Osman Kazi ya kipindi chake cha Kipenga cha Mwisho. Labda mimi nijibu. Hans 8372 anajibu yeye sasa.
Anajibu
Faida ya hiki kipindi imeshaonekana. Jiulize, akina Elisasi Mabena, akina Zablon, refa mmoja anaitwa Simba, Arajiga, hamjawasahau hao kwa sasa?
Simba, Arajiga.
Okay, ni comment ambaye mfuatiliaji wa page ya Osman Kazi 1 Hans 8372 yeye ametoa kwamba yeye ameona kwamba hawa watu wako wamewekwa pembeni sasa hivi, wanapata elimu wakiwa pembeni,
Pigwa msasa.
wanapigwa msasa.
Maana yake
Mmoja wapo ya vitu vilivyosababisha wale watu wapelekwe darasani ni uchambuzi wa kipenga cha mwisho.
Kipenga cha mwisho
Sawa. Kwa hiyo Hans 8372 yeye amesema faida ya kipenga cha mwisho ndio hiyo, na ni kweli kwenye kipenga sisi tunajadili, au sivyo?
mojawapo.
Watu wanaona bana, kweli kinachosemekana hichi kweli, hawa watu tuwachukue tuwapeleke kwanza darasani waende wakaongezea.
Lakini mimi nijaribu kumtetea kidogo. Anaitwa nani yule bwana? Nimtetee kidogo tu kwa hoja yake aliyosema kwamba mbona makosa yanajirudia rudia.
Sawa sawa, yeah.
Nataka nipate jina lake alafu nimtetee kidogo. Yeye anasema
Huyu hapa ameshafika.
huyu hapa anasema Osman, mbona sijawahi kuona suluhisho.
Huyu
Hamza Ali huyo.
Hamza Ali 1 2 3.
Sijawahi kuona suluhisho la kazi unayofanya kaka. Makosa ni yale yale yanajirudia kila siku.
Yes.
Pengine kwenye utetezi wangu, pengine yeye anasema kwamba tunafundisha sana,
Ndio. Ndio.
watu hawashiki.
Sawa.
Hao ambao wanafanya makosa kwa maana ya wachezaji, waamuzi, hawashiki, na ndio maana makosa yanajirudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani alikuwa anaelekea katika eneo hilo kwamba mnafundisha sana kipenga, lakini watu hawashiki, makosa yanajirudia, hatuoni impact.
Hamza Ali 1 2 3. Omary Katanga amekuelewa na mimi pia nimekuelewa, ila nataka nimweleweshe jambo moja.
Sawa.
Ukishakuwa mwanafunzi wa sekondari, sawa, kuna somo munafundishwa theory na practical.
Na practical.
Theory darasani, practical uwanjani, sawa, nadharia na vitendo.
Nadharia na vitendo.
Tunachokifanya sisi hapa ni nadharia. Hawa watu sasa wamechukuliwa, wamepelekwa. Unajua kusoma sheria zile za IFAB zinakupa elimu, lakini jinsi ya kuzi-apply, kuzitendea kazi ndani ya uwanja ni kitu cha pili.
Cha pili
Sawa. Kwa hiyo hivi sasa hawa watu wamechukuliwa, wamepelekwa kwenye masomo ya vitendo. Utagundua kwamba kule kuna waamuzi wenye beji za FIFA wawili wako kule, Elisasi, Ahmed Arajiga, wanaiwakilisha nchi kimataifa. Na hapa ikija appointment, wakitakiwa kwenda kuchezesha nje wanaenda kuchezesha.
wanakwenda
Lakini hivi kwenye ligi wamechukuliwa sasa hivi, wamepelekwa wapi? Mafunzoni, waende wakajifunze jinsi ya kuzi-apply ipasavyo sheria uwanjani.
Na tunasema lugha ya kiuamuzi, wanakwenda kukumbushwa.
Wanaenda kukumbushwa na kuboreshwa kwamba bwana, ikitokea hivi basi toa, wewe ulienda ukatoa hivi, toa hivi, au sio?
Ni hivi sivyo? Unarudi kwenye mstari
Vitu hivyo vipo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, ndugu yangu Hamza Ali 1 2 3, ni sisi tunasomesha, but kivitendo ndio sasa hivi wameshapelekwa kule,
wakafanya mapitio.
au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni tukio la kwanza ambalo nilikuja, lakini kitu kingine nilikuja nayo kwenye hii tukio hapa, tuna somo moja. Unakumbuka wiki iliyopita tulijadili swala la foul aliyochezewa Anaitwa nani huyu? Kipre Junior juu ya mstari wa penalty area.
Naam.
Sasa hii ni kitu ambacho inataka ifanane na ile kwamba Kipre Junior alidondoka ndani ya penalty area, Juma Shaban naye kadondoka ndani ya penalty area.
Ndio.
Lakini kwa nini hii inakuwa direct free kick na sio penalty?
Penalty.
Ni kwa sababu hii hapa, angalia wapi tukio lilipotokea.
Nje ya mstari.
Hii tukio limetokea wapi?
Nje ya mstari.
Nje ya penalty area. Tukisema nje ya penalty area, naomba musione kwamba huu mstari huu unaoonekana huu pembeni, huu mstari unaoonekana, sorry, huu mstari huu hapa, huu ukija kuangalia kwa nje hapa unaona kwamba imepishana. Kwa nini imepishana? Kwa sababu hii tumeiwekea magnifying lens, au sivyo? Sasa ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba hii tukio la Juma Shaban kuzuiwa imefanyika nje ya
Mstari.
penalty area. Unaona walikuwa hawajaingia bado ndani ya penalty area, hata mpira wenyewe ulikuwa bado haujaingia ndani ya penalty area.
Naam.
Ndio maana ilitakiwa itolewe free kick nje ya penalty area.
Tofauti na ile la Kipre, alifanyiwa madhambi akiwa juu ya mstari kabisa, ameukanyaga mstari.
Ipo hapa kaka, exactly, hii hapa, hii hapa
Maana yake
tunakuja kuitizama hiyo sasa, kwamba
na utofauti wake.
hii hapa Kipre Junior ameondoka, anakwenda na mpira, anawatambuka. Tukio limetokea hii hapa, analalamika hapa, bado hatujapata clear angle, lakini angle hii hapa. Mimi angle hii ndio nilipenda sana kwa sababu unaona hapo Kipre Junior tayari amesha kanyaga mstari wakati Shomari Kapombe anamkanyaga kwenye mguu wake. Ngoja niachie iende kidogo ambapo impact ilipotokea, kwa sababu najua kuna wale wenzangu na mimi watakuja, kazi pale alikuwa hajakanyaga. Hapa tayari alikuwa amekanyaga wakati Shomari Kapombe alipokuwa akimchezea foul iliyosababisha adondoke chini. Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba alikanyaga mstari. Kule Juma Shaban alikuwa bado hajakanyaga mstari, wala mpira ulikuwa haujaingia ndani ya penalty area.
Mstari wala mpira ulikuwa haujaingia, na sheria zinasema mstari ni sehemu ya ndani ya eneo.
Haya, naomba nikuthibitishie hicho. Sawa. Walikuja wadau wetu kama kawaida yao hapa. Niliuliza hili pia ilikuwa penalty. Kwa mujibu wa sheria, mchezaji akifanya foul kwenye mstari wa box la 18, sio box la 18, eneo la penalty area, hiyo ni penalty. Osman Kazi hapa nilisema.
Hapo hujauliza, ulisema,
Sasa wakaja ndugu zangu na mimi, sawa, Sanane_Emma anasema acha uongo, sheria ya wapi hiyo hiyo foul. Sasa Sanane nataka nimthibitishie kwamba Osman Kazi inapokuja swala la sheria hajawahi kupotosha. Sawa, mimi hapa namjibu Sanane tu kwanza.
na ndio maana tuko hapa
Nataka nimjibu huyo Sanane tu ili watu wajue faida ya Kipenga, anayeendesha Kipenga, wanaoandaa kipindi cha Kipenga. Soma hii sheria hapa sasa. Hii ni kwa ajili ya Sanane bwana.
na wenzake ambao wanaona kwamba haikuwa.
Sawa. Sheria field markings. Hii ukienda kwenye kitabu cha sheria cha IFAB Laws of the Game kwa mwaka 2022 2023 unakutana na hii sheria. Field markings. The field of play must be rectangular and marked with continuous lines which must not be dangerous. Tatafsiri, haina shida. Artificial playing surface material may be used for markings on natural fields if it is not dangerous. These lines belong to the area which they are boundaries. Sawa. Hii mistari inakuwa sehemu ya eneo ambayo zimechorwa. Hii mistari inakuwa eneo ya sehemu zilizochorwa, kwa maana ya kwamba ikifanyika juu ya mstari ni penalty area, ikifanyika juu ya mstari ni goal line, ikifanyika juu ya mstari ni touch line, ikifanyika juu ya mstari wa katikati ya uwanja ni eneo la katikati ya uwanja.
Maana ni
Na kadhalika na kadhalika, au sivyo? Ndio maana naomba mpira. Ndio maana hata wakati kona ikiwa inataka kupigwa, kona ikiwa inataka kupigwa, kwa nini huu mpira unaruhusiwa kuwekwa juu ya ule mstari wa kupigia kona?
mstari.
Kwa nini? Naomba tujiulize hiyo swali.
Na mwamuzi hakatazi ile, anaacha kama ilivyo
Juu ya mstari mpira ukiwekwa ruksa kupiga, au sivyo? Kwa sababu mstari ni eneo la ile eneo husika, inahesabika ndani ya ile eneo husika.
eneo husika, eneo husika.
Kwa hiyo mstari, naomba tukubaliane kwamba mstari wa goli ni eneo la uwanja, mstari wa touchline ni eneo ya uwanja, mstari ya penalty area ni eneo la penalty area, mstari wa katikati ya duara ya katikati ya uwanja ni eneo la katikati ya uwanja, mstari wa penalty arc ni eneo la penalty arc. Vyote mistari yote hiyo,
Sasa mimi nataka nipate faida tena kidogo, na nadhani hili nitaliuliza kwa faida
naam, ya unaowawakilisha.
mnaowakilisha.
Safi.
Kwenye mstari wa goli,
Aha.
ili mpira uvuke uhesabike kuwa ni goli, unapaswa uwe umeingia asilimia 100.
Aha. Ndio. Tukisema mstari wa goli,
Sasa je, kama hivyo tunavyosema
tukisema mstari wa goli ni huu mstari huo hapa unaoonekana hapa, sawa?
ili mpira uhesabike kuwa ni goli uvuke 100% kuingia kwenye nyavu.
Yes.
Kwa nini ukikaa juu hapo usihesabike kwamba ni eneo la goli?
Kwa sababu ni eneo la uwanja, mpira haujatoka. Ili goli liwe limefunga. Ujambo. Njoo kaka, njoo, njoo. Bonge la swali umeuliza.
Bonge la na wawakilisha watu.
Kweli. Ili mpira uhesabike umeingia goli. Ili mpira uhesabike umeingia goli, unatakiwa uwe umevuka mstari.
Naam.
Ina maana umeshatoka nje ya uwanja. Sawa, umetoka nje ya uwanja. Ukiwa juu ya mstari bado uko ndani.
Bado uko ndani. Basi lete mkono bwana.
Bado uko wapi?
Ndani ya uwanja.
Upo ndani ya uwanja. Ili uhesabike bana mpira ule ni goli, ina maana ulishavuka mstari wa goli.
Sahihi. Basi majibu tushapata.
Tuko vizuri?
Tumeelewa.
Iko vizuri hiyo?
Iko vizuri kabisa, wala haina mashaka.
Haya. Jamani, jiandaeni. Dakika 3.5 za mwisho kuna swali ya majaribio. Naomba nieleweke. Leo tutakuwa na swali la majaribio ili tuone uelewa wa watu, mumeelewa vipi kwamba kuanzia wiki ijayo wakati Mr. Yuke atakapokuja kufanya jambo lake, tutakuwa tumeelewa kiasi gani ni vipi yale maswali yanatakiwa kujibu. Ukija kumjibu Katanga Ome kaka, Katanga kutafutia yeye zawadi. Sawa shehe wangu. Kwa hiyo hii Kwa huyo ndugu yangu aliyesema bwana hujui, sasa naomba tutathmini. Sawa kaka, nadhani atakubaliana na mimi.
Bila shaka
Na wiki ijayo nitakuja kusoma post yake kama akakubaliana na mimi.
atarudi tu.
Atakuja.
Sawa.
Yeah. So yeah, haya ni matukio mawili ambayo niliyachukua, na haya ndio maoni ambayo wakina Sanane Ima, okay, tuseme huyu wajina wangu huyu W Athmani.
Ndio.
Bana, huyu kanisababisha nimkumbuke Nkwanga.
Ah, Charles Hillary.
Charles Hilary Nkwanga.
Ndio.
Mzee wangu alikuwa anasema sasa kazi wewe unakasirika kuitwa Athmani, je, ukiitwa Achumani itakuwaje? Babu, ujambo huko ulipo?
Bwana ujambo.
Hii ni foul imefanyika nje ya box na kuachia wewe mwalimu wangu alafu wajina wangu. Sisi tuonane jioni inshallah. Tuonane jioni tena?
Ndio.
Wapi Sheikh?
Mambo mazito haya.
Anitumie basi ujumbe wapi tuonane? Ili niweze kwenda kuonana naye.
Aha.
Okay. Yeye anasema hii foul imefanyika nje ya box. Nadhani atakuwa ameelewa kwamba foul hii ilifanyika ndani ya penalty area kwa sababu foul imefanyika juu ya mstari.
Naona hata maoni ya Alex hapa.
Na Alex anasema na wewe unajipunguzia max. Kama macho yanaanza kufa uache kutoa maoni, mbona liko wazi foul nje ya box.
Maoni iko wazi kabisa.
Bwana, ngoja tuwajibu. Ngoja tuwajibu vizuri.
Huyu nadhani kuna mtu alikuwa anamjibu.
Wakina Alex.
Kuna mtu alikuwa anamjibu.
Alex? Hapana, Alex amesema kwamba imefanyika nje ya box.
Anasema nje ya box.
Ngoja tuwajibu hapa hapa. Hapa hapa. Leo kaka mimi mkopeshi mtu. Hawa wao wanaleta haya maoni yao ya nani?
Ndio.
Twende hapa.
Tuwape faida.
Ngoja tuwanufaishe. Jamani, sio kwamba tunashindana. Sisi tunachokifanya tunajaribu kuwaelimisha. Tunafanya hivi ili Tanzania ielimike juu ya sheria za soka. Mimi sasa hivi jamani, kuchezesha mpira sichezeshi. Basi nisitumie elimu yangu hata kuwaelimisha jamani ndugu zangu ambao wengine mnacheza, wengine mnataka kuchezesha na kadhalika. Niacheni basi nitumie elimu yangu kuweza kuwa.
Ndio.
Sasa hapa ndipo naomba hapa tupate ni juu ya mstari, sio juu ya mstari.
Tulishakubaliana hapa.
Sisi
Ni juu.
Simon, naomba tuwekee picha kubwa hapo. Yes. Ni juu ya mstari au angalia vizuri mstari hapo. Usiangalie ule mstari nje ya darubini, angalia mstari ulioko ndani ya darubini. Je, Kipre amekanyaga mstari au hajakanyaga? Kama utakataa basi wewe mbishi.
Anaikataa mpaka darubini mara.
Ewa. Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema ndio nani hiyo yetu, ndio ndugu zetu jinsi walivyo.
Ndio.
Hata uwanjani wakati tunachezesha mpira nilikuwa na sweba wangu Nsajigwa, tulikuwa tunapata shughuli nzuri nzuri tu. Kulikuwa na Nsajigwa, Pawasa, Victor Costa. Victor Costa alishawahi kula umeme mkononi kwangu.
Ulimpatia?
Finali Tusker Mwanza hiyo ilikuwa. Alichukua hii dakika ya 48 ya mchezo.
Ilikuwa halali lakini?
Alimvuta Said Maulidi. Said Maulidi alikuwa anakaribia kuingia ndani ya eneo la 10.
Eneo gani? Lakini hakuingia. Hakuingia.
Alikuwa hajaingia. Ni sawa na ile ya Juma Shabani. Ya, ilikuwa pale kwenye penalty arc.
Na kwa nini ni straight ilikuwa?
Yes.
Kwa nini ilikuwa straight?
Hapana, no, sorry, haikuwa straight, ilikuwa second yellow.
Second hapo sawa.
Ya kwanza ilikuwa kipindi cha kwanza, alifanya tukio fulani nikamwonyesha kadi ya manjano.
Na maneno juu. Au kadi pekee yake?
Kaka, siku hiyo nilikuwa siongei, kadi ndio zilikuwa zinaongea. Kipindi cha pili tulivyorudi Said Maulidi anamtambuka, anataka kuingia ndani ya penalty area, akamvuta, nikamwambia kaka, chukua kwanza hii, chukua kwanza hii ya njano, au sio?
Karudia tukio lingine. Kamvuta. Tujumlishe zinakuwa mbili jumla afu.
Sasa hii inakuwa ya pili bwana, chukua hii nyekundu. Sasa cha kuchekesha nyekundu.
Yani njano jumlisha njano jibu lake ni nyekundu.
Sawa kaka. Kwa hiyo wakati anatoka aligeuka mara mbili mbili, anasema bana, hivi kweli nimeonyeshwa kadi nyekundu? Kwa sababu ilikuwa ni finali ya mashindano yale.
Kuna swali moja nitaliuliza kwa niaba ya ninaowakilisha.
Sawa, karibu.
Nitaliuliza baadaye kidogo.
Okay.
Nitalikumbuka.
Sasa kuna tukio moja la swala la muda,
Time management.
time management. Time management ni namna gani refari anatakiwa kulinda muda. Sawa. Unaikumbuka mechi ya Azam versus Coastal Union? Ziliongezwa takriban dakika 11, 12 kama sikosei. Tulishaijadili hapa, lakini kwa faida ya mtazamaji, naomba jamani, somo hili lisikieni vizuri, kwa sababu swali la leo litatokana na somo tuliopata siku ya leo.
Ndio. Ala.
Swali la leo nitalitoa humu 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 humu, wawe makini, sawa?
Kwa hiyo wawe makini.
Kuweni makini jamani, inawezekana katika swala la eneo la mstari au hii la muda.
Shawapa njia kabisa.
Jiandaeni.
Na swali kazi jibu. Kwa hiyo hapa ndo kazi.
Okay. Periods of play. A match lasts for two equal halves of 45 minutes, which may only be reduced if agreed between the referee and the two teams before the start of the match and if in accordance with competition rules. So, okay. Mechi itakuwa na vipindi viwili vya dakika 45. Vipindi vya dakika 45 kila kipindi kimoja, ambayo yanaweza yakapunguzwa tu kama kuna makubaliano kati ya Osman Kazi na Omary Katanga.
Dakika 45. Yaani sisi wote waamuzi manake.
Tukakubaliana, wewe team A, mimi team B.
Aha, kwa upande wa timu.
Sawa eh? Tunakubaliana bana, hii mechi ya Azam TV versus UFM Radio, au sivyo? Jamani, kuna kipindi cha mshike mshike kinatakiwa kiruke saa 3 kamili usiku. Mechi inachezwa saa 1 jioni. Tukisema tucheze dakika 45 45, hii mechi itaenda mpaka saa 3 kasorobo. Tutashindwa kuwahi kwenda kwenye mitambo.
Naam.
Kwa hiyo mnaonaje tukapunguza, badala ya kucheza dakika 45 45, tucheze dakika 35 35, mimi na wewe.
Sheria inasema hivyo
Hii hapa inasema a match lasts for two equal halves of 45 minutes, which may only be reduced if agreed between the referee and the two teams before the start of the match and if in accordance with the competition rules. Lakini makubaliano haya yatatokana na kanuni ya mashindano.
ambayo mmejiwekea kwamba kanuni zetu zinasema mchezo utachezwa dakika 90, 45 45,
Yes. Yes. Hii haitokubaliwa. Hamwezi mkapunguza, lakini ni mechi ya kirafiki.
kwa sababu kanuni zishawekwa kabisa ya kirafiki.
Sawa. Kwa mfano, kuna mechi ya kirafiki ilichezwa kati ya Azam Football Club na was it KMKM au Mlandege? Ile mechi ilichezwa kwa kipindi cha dakika 120, lakini mapumziko yalikuwa kila baada ya dakika 40. Dakika 40 mapumziko, dakika 40 mapumziko, dakika 40 mapumziko.
But kwenye hizo dakika 40 40 kulikuwa na water break ya dakika mbili mbili. Sawa? Kwa hiyo hapana, walisema tunacheza dakika 120, dakika 60 60.
Aha.
Lakini baada ya dakika 30 kutakuwa na water break. Halafu katikati ya ile water break ya pili, imecheza dakika 40, ikaja water break. Tulipofika kwenye dakika ya 20 ya baada ya water break ya kwanza, zile tulisimamisha mpira, timu zikabadilisha na uwanja upande wa A akaenda B, wa B akaenda A. Kwa hiyo makubaliano hayo munayafanya kabla ya mechi. Yeah, munaruhusiwa.
Kwamba tuchezeje?
Yeah. Sawa.
Wengine wanasema nusu saa, nusu saa.
Yes. Kwa hiyo haya makubaliano yanatakiwa yafanywe kabla ya mechi.
Sawa.
Sasa hapa allowance for time lost, naachana na half time interval kwa sababu nakuja kwenye ile tukio ambalo lilisababisha mwamuzi kuja kuongeza muda. Allowance is made by the referee in each half for all playing time lost in that half through mwamuzi anakuja allowance is made, kuruhusu muda wa nyongeza katika kila nusu ya mechi kwa muda uliopotea kupitia substitution, kubadilisha wachezaji. Sawa?
Sabu hiyo, yeah.
Kubadilisha wachezaji. Sawa. Assessment and or removal of injured players. Kumchunguza mchezaji au kumtoa mchezaji aliyeumia.
Omia.
Kuna muda unapotea pale. Sawa. Wasting time.
Napoteza muda tu.
Unapoteza muda unnecessary.
Unaongoza labda.
Au sivyo?
Unasema hapa hapa tukomae.
Disciplinary sanction, wakati wa kutoa adhabu. Unataka kumwonyesha mchezaji kadi, inatokea mchezaji anakuwa mbishi, bwana Katanga, hebu acha ubishi bwana, hii wewe bwana ulifanya pale, ukaja ukafanya hapa, umefanya hapa tena bwana, hapa ni muda unakwenda, au sio?
Muda unaenda. Unakwenda na
Sinatoa maelezo hapa, hata kama ni sekunde 15, au sio?
Zinahesabika.
Zinahesabika hizo, kwa sababu hizo sekunde 15 zinazopotea, mpira ulitakiwa kuwa unachezwa, au sio?
Chezwa.
Mpira ulikuwa unatakiwa uwe unachezwa, wewe unanibishia. Kwa hiyo mimi naanza kukwambia bana, ulifanya foul pale, ukaja ukafanya hapa, umefanya hapa tena, au sio? Ni lazima muda uongezwe. Kwa hiyo hiyo ni indisciplinary sanction. Medical stoppages permitted by competition rule, example drinks break, hiyo water break na kadhalika, na which should not exceed 1 minute. Hutakiwi kutumia zaidi ya dakika moja katika water break.
Zoezi la kunywa maji.
And cooling breaks 90 seconds to 3 minutes. A cooling break nadhani ndio hiyo ya kunywa maji. Haya, delays relating to VAR checks and reviews. Mwamuzi akienda kufanya VAR check, kuna muda unapotea. Any other cause including any significant delay to a restart. Sababu yoyote nyingine inayopeleka mpira ushindwe kuanza tena.
Na wameweka na mfano hapo.
Yes.
Kama kuna sherehe fulani hivi, mambo ya kushangilia, yaani ile kushangilia manake.
Exactly. Yeah, goli limeingia, anazungu, yes, Robertinho mpaka wafate washabiki aende akafanye mambo yake kule.
Mtu anaenda kule anavua mpaka jezi yake.
Au sivyo bwana? Kaka, mbona unacheka sana?
Nimefurahi.
Sasa tunakuja kwenye 7B.
Aha.
Hiyo hiyo muda wa mchezo.
Tuna dakika 3 hapa.
Zimebakia dakika 3.
Ehe, tuna dakika 3.
Haya. The fourth official indicates the minimum additional time decide referee at the end of the final minute of each half. The additional increased by the referee but not reduced. So jamani, hii hapa mimi naitaka hii. The additional increased by the referee but not reduced. Referee kwenye ule muda wa nyongeza ulioonyeshwa na Mwamuzi wa akiba ana uwezo wa kuongeza ila sio kupunguza.
Punguza.
Sasa tuje kwenye goli la Azam.
Yaani ruksa kuongeza.
Yes.
Lakini sio zimeonyeshwa 5 unacheza 4.
Kwa nini unaongeza sasa? Kwa nini unaongeza? Angalia shambulizi hili linapigwa. Nado alifunga goli. Alifunga goli dakika ya 90, dakika ya 100. Au sivyo? Dakika ya 100 Nado alifunga hili goli. Sawa. Lakini kwenye kufunga hili goli, sawa, kwa nini ziliongezwa dakika 4 alafu mpira ukachezwa hadi dakika ya 100? Sawa. Kwa sababu tu muda wa nyongeza ulipoonyeshwa na mwamuzi, goalkeeper alikaa, sawa, ndani ya ule muda wa nyongeza. Kuna mchezaji wa Coastal Union alilala, matibabu yakawa yanaendelea, mechi ikawa haichezwi, au sio? Mpira ulikuja ukaanza dakika ya 95. Sasa dakika ya 95 unaongeza dakika 4, lakini mwamuzi wa mchezo alimuonyesha fourth official additional time dakika ya 88 ya mchezo, ili mwamuzi wa akiba aende aka set kwamba jamani, baada ya mpira kuisha dakika 4, zile dakika za nyongeza mwamuzi anamuonyesha mwamuzi wa akiba dakika 2 kabla ya mpira aidha kwenda half time au nani.
Tunaongeza hizi 4. Muda kumaliza.
Kwa hiyo alikuwa na mamlaka ndani ya zile dakika 2, kama kulikuwa na stoppage nyingine ya mchezo, mwamuzi ameruhusiwa kuongeza muda na sio kupunguza.
Kupunguza.
Sawa, ndio maana hii mechi ilienda mpaka dakika ya,
100.
kwa sababu mpira ulikuja kwanza tena dakika ya 95, lakini additional time ilionyesha dakika ya 88.
Ili ajiandae.
Huyu wakati anajiandaa huku, kuna mtu akawa anapoteza, anaendelea kupoteza muda. Kwa hiyo hii ndio sababu iliyopeleka hii mechi kwenda mpaka dakika ya 100.
Basi shukrani sana. Mambo ni mazuri ambayo unaendelea kuyapata ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Tunapata kumeza mate kidogo tu, tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukamilisha matukio tulionayo na kukuambia kwaheri. Naam, karibu tena sasa tuendelee na kukamilisha kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho, na kabla tujamalizia haya ambayo tumesema tutayamalizia, swali ambalo nilitaka kukuuliza, hebu toa hizo kadi kwanza. Toa hizo kadi. Wakati mnakwenda kutoa onyo kwa mchezaji aliyefanya faulo, mnaenda mnakuwa wakali.
Hapana.
Nisikilize swali langu.
Hapana. Hapana.
Mnaenda tena na mikono kabisa.
Hapana, hapana, sio mimi.
Sitaki kabisa.
Sio mimi.
Halafu mnapoenda kutoa kadi nyekundu, mnaenda huku mnacheka. Yeye unaonesha kadi nyekundu huku unacheka. Ni nini kinatokea pale?
Jamani, swali anatakiwa kuuliza Katanga, anatakiwa kuuliza mimi bwana.
Mimi nimekuuliza wewe, unajibu kabla tujamaliza hili swali la watazamaji wetu kwa ajili ya rihaso ya zawadi. Ili nilikwambia nitakuuliza kidogo.
Omar, mara kadha wa kadha mimi nimekuwa nikisema kwamba njoo hapa kaka. Kwanza njoo hapa straight captain. Captain. How are you, captain?
Fine.
You good?
Yeah.
How is your team?
Fine.
Are you well prepared for today's game?
Yes, of course.
Mimi hapa ni rafiki yako, ni adui yako?
Ushakuwa rafiki tayari.
Hiyo ndio nature ya referee anavyotakiwa kuwa.
Sahihi.
Kwamba captain, timu yako iko vizuri?
Yeah.
Umejiandaa vizuri na mechi? Captain upande wa pili, bwana, timu yako ipo vizuri?
Oh.
Sawa.
Mnaongea kirafiki pale.
Haya. Yes. Mimi kazi yangu ni kusimamia, kutekeleza nini?
Sheria.
Kutekeleza hizi sheria. Mimi kazi yangu ni hiyo tu. Sio kuja kugomba.
Sawa.
Sasa wewe unapokuwa umepanic, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kukutuliza.
Nyekundu huko unacheka.
Tumeona ile tukio iliyopeleka kocha wa Dodoma Jiji kuonyesha kadi nyekundu, au sio?
Ndio.
Nilizungumzia watu wengine midomo yetu kaka, alhamdulillah.
Umejaliwa.
Nimeongea hiyo kwenye kipenga jioni yake kwenye mechi ya Champions League. Kwa Champions League sio Confederation Cup. Tulimwona referee anaenda kuongea na nani? Yeah.
Hebu tuende kwenye swali moja kwa moja basi.
Sasa swali la leo
Tuna dakika moja tu imebaki. Aha.
ni vitu gani vinapeleka muda wa nyongeza kuongezwa? Ni vitu gani vinapeleka muda wa nyongeza kuongezwa? Nitajie vitu vitano vinavyosababisha muda wa nyongeza kuongezwa.
Kuongezwa tena.
Majibu yanatumwa kwenye page ya Osman Kazi 1. Page ya Osman Kazi 1 ambayo ipo Instagram. Mshindi wa kwanza ndio tutamtangaza, lakini naomba ieleweke, mshindi wa kwanza kwa wiki ijayo, zawadi anaweza akatoa Osman Kazi, sio Mr.
Sawa.
UK. Sawa kaka? Au Katanga, tutoe zawadi sisi, mimi na wewe wiki ijayo.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Mr. UK. Kwanza Mr. UK.
Mr. UK yeye anakuja, anaanza rasmi wiki ijayo.
Atatoa tu bonus fulani kuanzia anzia.
Aha.
Ndio manake.
Au sivyo bwana?
Usimtetee sana.
Ila tusimsahau ndugu yetu nani?
Nani?
Prosper Katisha.
Ni mtu mzuri. Mimi ni Omary Katanga.